Ile time ya kijanja ndo hii hapa, kila ukiangalia unaona kabisa kwamba yeah. Dar es Salaam iko vizuri kabisa, na hapa nilipo ni Mwembe Yanga Temeke. Temeke Tandika ndio huku huku ambapo pia tunaendelea kuonyesha love ya kutosha, si ndio? Manake karibu kwenye SIZKITAA, mshikaji wangu uende karibu. Yo, karibu kwenye SIZKITAA time hii hapa Clouds TV. Mimi naitwa Simple the Boy. Leo bwana, mtaani huku na mambo mengi, lakini wacha nipige moja zito ambalo limenikaa hapa, kwa sababu hili mimi linanichanganya kidogo. Ndugu yangu yuko pale, yeye anafanya mambo ya saluni, yule ni mwache tena kupiga naye story. Mwangalie yule pale, ndugu yangu anataka anamwandaa mtu pale saizi kidogo, anampiga piga vitu kidogo, ndo time yake. Lakini hiki sio kile ambacho kimeleta huku Mwembe Yanga. Kilicholeta Mwembe Yanga, nitazame vizuri. Ukiangalia sura yangu inaona kabisa ni mtu ambaye kuna jambo linanitatiza, na ni kweli mimi linanitatiza, sijui wewe. Labda tuulizane kwa watu ambao wako huku, kati ya kusevu hela na kutafuta hela, kipi ni rahisi? Au vipi bana? Sasa mimi niko na ndugu zangu hapa, ni Mwembe Simba, Mwembe Yanga. Bana kaka mkubwa, mambo vipi?
Salama kabisa, mzima.
Mzima? Mbona sauti kama imenywea hivi?
Sauti ya madoido inaitwa.
Wewe mtu wa mahaba?
Hapana, mimi mtu wa kazi na mimi hasla.
Wewe hasla.
Hasla ni Kiingereza,
Hamna hasla Kiswahili.
Kiswahili. Okay.
Kiingereza cha hasla yani Mnyamwezi yani.
Mimi Mnyamwezi kabila.
Mnyamwezi kabisa.
Mnyamwezi kabisa, babangu Mnyamwezi, mamangu Mrangi.
Sawa. Bana mambo vipi kaka?
Kwa kama kawaida.
Barida? Naona miogo inapanda kabisa.
Utawala baba. Mule mule mwana.
Mchana huo.
Mchana huo.
Kubali. Bana mimi niko hapa kama ambavyo nimewambia shikaji zangu. Nimekutanisha vijana, tuko na vijana hapa, lakini nataka nijue kati ya hivi vitu viwili kipi ni rahisi sana? Kutafuta pesa au kusevu pesa, yani kuweka. Labda niongee na mkubwa hapa. Kakangu, kwanza anayekutazama sasa hivi anakutambua, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Hamsini.
Ahmed 50. Huwezi kuongeza hata 65?
Hapana, no.
50 inatosha.
Hamsini ya.
Haya. Kusevu na kutafuta fedha, pesa, kipi ni rahisi kwa upande wako wewe?
Mimi binafsi kuweka pesa, yani kusave pesa na kutafuta pesa, ngumu sana kutafuta pesa.
Kutafuta pesa ndio ngumu sana. Mkubwa, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kusevu na kutafuta pesa, kipi ni rahisi?
Eh bwana, for sure yani da. Mimi naona vyote vigumu.
Vyote vigumu.
Ya kuitafuta hela na kuisave vyote vigumu kwa sababu hela inapatikana kwa ugumu. Alafu na matumizi nao ni magumu kwa sababu maisha sasa hivi yashakuwa magumu, si unajua? Kwa hiyo matumizi yanakuwa mengi kama hivi, huwezi kusema ukae njaa na nini, umeona kama hivi tunajizingatia miogo na nini one time moja, si unajua? Kwa hiyo yani actually kusave na kutafuta vyote vigumu mwanangu. Vyote viko hivi yani, si unajua?
Mkubwa, umesikia jibu la ankali?
Sijasikia jibu, nimesikia maelezo ya uncle.
Nimemuuliza akasema jibu lake yeye kwamba kila kitu kwake ni kigumu binafsi yake.
Sawa, akasema yeye, lakini ulituuliza vitu viwili, tuchague kusave pesa au kutafuta pesa. Sasa huyu kasema vyote vigumu hivyo, hajakujibu sawa sawa, kwa sababu akupe jibu moja.
Hajajibu. Sawa. Wewe binafsi yako umesema kutafuta pesa. Hebu tupe maelekezo, kwa nini isiwe kusevu? Kwa sababu kuna mtu kama yeye alivyosema, hata yeye hapo unamuona kabisa anakuambia mchana namna gani vipi imekuwa ni mieyusho, inabidi upige zako ugali na nini, amini miogo, maisha ni magumu. Kile ulichokisevu ndani inabidi ukitoe, maisha yaendelee, kwamba haiwezekani kukisevu. Alafu pia unaweza ukaamka ukajua unaenda kutafuta hela ukakosa vile vile. Ndio point aliyosema. Wewe binafsi yako una sehemu moja tu, yani kwamba kusevu pesa kwako wewe ni kitu chepesi sana, ila kutafuta ndio mtihani. Kwa nini? Na tuelekeze imekaje hii.
Kutafuta hela inatakiwa uwe na idea. Idea aidha unaweza ukawa mwana kilimo ukalima ukategemea mavuno, au unaweza ukawa mfanyakazi au mfanyabiashara. Kwa hiyo katika unapotoka nyumbani, kwa mfano mfanyabiashara, unakuwa mbunifu wa kutafuta pesa ili uweze hicho cha pili kuzihifadhi. Na kuzihifadhi pesa kuna aina mbili. Hii moja nadhani umeikataa katika swali lako, aina ya benki. Kwa sababu benki ni sahihi kabisa. Yaani umetafuta hela unajiwekea, una save pesa pale. Nyingine unatumia, nyingine una save, nyingine unarudi kwenye biashara. Huyu ni mfanyabiashara, hatanii biashara. Na kuweka pesa unaweza kumtafuta mama yako, rafiki yako, mpenzi wako, mkeo, Yaani mtoto unamwamini, unamtrust. Ukampa akushikie, rahisi sana. Lakini kutafuta inataka umake plan ndio upate pesa. Na sasa hivi plan nyingi zimeshikwa. Angalia kwa mfano mimi na wewe. Wewe bado young sana. Una plan nyingi ya kutafuta pesa. Mimi na pesti tu za zamani. Umenielewa? Na nakutana na mitambo, siku hizi kuna mitambo. Kuna watu waonani wanafanya biashara. Hawajawahi kuonana hata siku moja. Sasa hivi mimi nafikiria kama nikitaka mahindi niende Songea kuyafuata. Nilete Dar es Salaam na lori na nini. Hadi kutafuta hela. Lakini kuhifadhi sasa ninao mibunda hii hapa, sina kupa mshikaji wangu na kuamini tu. Sina, ndio hayo yangu tu.
Bana, balaa kabisa. Haya maneno kwake. Bana Masai vipi rafiki yangu?
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema.
Wewe Masai wa wapi?
Wa Simanjiro.
Wewe binafsi yako Masai, kusevu pesa na kutafuta pesa, kipi ni rahisi kwako?
Kwangu ni kutafuta pesa ni rahisi kuliko kusefu.
Kusevu ni ngumu eh?
Kusefu ni ngumu.
Kwa nini? Na ile unaitafuta kila siku unaipata. Si usevu.
Kusefu ni ngumu kwa ajili ya inawezekana ukasefu hela lakini matatizo yanakuwaga mengi. Kwa hiyo inawezekana ikaishia huko huko.
Hivyo hivyo.
Eh.
Eti mkubwa.
Ehe.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Hamisi.
Hamisi.
Ya.
Hamisi bwana, mambo vipi?
Mambo poa vipi?
Hivi Hamisi, kwa upande wako au sisi vijana haswa, ugumu uko wapi kati ya kusevu pesa au kutafuta pesa?
Kusevu pesa. Kusevu pesa.
Jamani, vitu vyote vilivyojaa hivi, kuna vibubu, kuna mabenki, kuna manini, kuna manini, kuna manini, kuna manini, vitu.
Kubwa wenyewe watu wanaweka, wanajiwekeza mwezi mzima, mwisho wa siku wanaenda kuvunja wakuti kitu.
Kwa nini?
Sijajua kwa nini.
Wametengeneza vibubu ambavyo vinakuangua.
Vibubu vinakwangua.
Kwa nini unaamini hatuwezi kusevu pesa binafsi yako?
Unaweza ukafanya kazi, ukapata hela wiki mzima, ukaenda kuhifadhi. Ila hiyo wiki kabla haijaisha, matatizo mengi yanaweza yakatokea tokea, ukachukua pale pale kwenye hiyo ulikuwa unahifadhi.
Lakini mimi ninachoamini matatizo hayaji kwa mfululizo.
Eh?
Hayaji mfululizo matatizo. Au yanakuja?
Hapo yanakuja matatizo.
Wewe sasa hivi unayo?
Eh?
Unayo?
Mimi ninayo matatizo.
Yapi?
Eh? Mengi tu.
Unajua kuna matatizo ambayo tunayakabili sisi kwa kuyakumbatia kwa sababu tunahisi ni matatizo. Lakini unaweza ukawaona hili tatizo lakini wacha niliweke kwenye mazingira ya kawaida ya kibinadamu.
Aha.
Maana sio tukawa tunachanganya matatizo na maisha halisi ya kawaida.
Maisha halisi kivipi? Yani maisha halisi
Yaani mimi kwamba nimekosa kula mchana basi kwangu ni tatizo. Wakati naweza nika struggle nikapata hela nikasave kidogo, nyingine nikala kama hivi miogo saizi 1000 unakula zako mchana, maisha yanaenda.
kweli, lakini sasa hiyo hela sasa kuipata, unaweza ukaipata kwa urahisi, ukaenda kuhifadhi. Baadaye sasa unaona hiyo hiyo unachukua hapo hapo kwenda kula hapo hapo uwekeze hiyo hela yenyewe ndogo.
Kwa wiki ukitafuta hela unapata mara ngapi?
Mara ngapi?
Ndani ya wiki.
Ndani ya wiki 15,000 tunachukua.
Na unatumia unaipata.
Hiyo hiyo 15,000 uwekeze hiyo, matatizo kibao hapo hapo, ule hapo hapo. Kuwekeza unaweza kwenda kuweka kwenye kibubu, ndio hivyo watu wanalalamika, "Oh, nimeweka mwezi mzima kwenye kibubu hela kwenda kuangalia kuti kitu."
Watu wanapita nazo.
Watu wanapita nazo hivyo hivyo vibubu.
Bana, sio mchezo. Namuona shangazi yangu huyo hapa. Mambo vipi anti? Umependeza kweli kweli. Kwema?
Mama,
Mzima. Unaitwa anti nani?
naitwa Maumali.
Mama Omari. Mama Omari, eti kuweka hela na kutafuta hela, yani kusave. Unajua kusave eh? Na kutafuta, kipi kigumu kwako?
Kutafuta.
Kusave sio issue. Kwa nini unahisi kusave ni kwepesi kwako, kutafuta kunakuwa ni kugumu? Kwa sababu gani?
Huwezi kusevu bila kutafuta kwanza. Lazima utafute ndo usevu.
Una uwezo wa kupata ukaisave.
Na uwezo wa kupata nikaisevu.
Yule ambaye hawezi kusave, wewe unaweza kusave, kutafuta ndio ngumu. Kuna mwingine hawezi kusave. Yule ambaye hawezi kusave unatamani kumwambia nini?
Hawezi kusevu kwa sababu unaitafuta hela ili uisevu ili uweze malengo yako ya mbele.
Sawa bana, mimi nashukuru sana. Haya bana, Mama Omari huyu hapa ametugusia kwa namna moja ambavyo yeye anaweza kuifanya kile ambacho tunakizungumza. Anaweza kufanya jitihada za kusave fedha kwa sababu bila ya kuitafuta pesa huwezi kuisave. Mimi nakwenda break, nikirudi, lakini ngoja kwanza na ndugu zangu hapa nawaona kabla sijaenda break. Na ndugu zangu wa Simba na Yanga. Eh bana, Simba na Yanga hawa hapa. Hawa hapa ni Simba na Yanga. Eh bana, nyie mnapendana kweli?
Sana.
Kweli?
Ndio.
Sasa kwa nini kama mnapendana kwa nini msikubaliane mmoja akamfuata mwenzie?
Huyu
Hayo makubali ya moyo wako.
mwanangu wa kwanza. Sasa ukafata timu ya mama, kwa hiyo ndo maana ile mwanangu huyu.
Huyu mtoto wako? Ah, najua mpira kichi.
Ah, wapi?
Yaani amekushinda dingi. Eh bwana, so no, mimi nilichokuwa nauliza ni kitu kimoja. Kati ya kusave pesa na kutafuta pesa, kipi ni rahisi?
Kutafuta rahisi kuliko kusave.
Wewe mtoto, hilo litakuumiza kichwa. Hebu tuambie ni kwa nini? Yaani kwa yule ambaye haelewi.
Kwa sababu pesa unapokuwa una utajua uingilie wapi uipate. Yaani utafanya njia yoyote. Ila sasa kuiweka ndani mtihani.
Sasa ndani si unaiweka tu unaifungia kwenye kibubu.
Ah, wapi? Yatatokea majambo utaitoa tu.
Kweli?
Kweli? Ila sasa kuitafuta utajua tu uingilie wapi utokee wapi.
Hebu unaitwa nani?
Mimi naitwa Shema Pene.
Haya, mimi nashukuru sana.
Haya.
Hongereni sana bwana. Ndugu zangu, tuko Dar es Salaam, huku ni Temeke. Dada, mambo vipi?
Poa.
Mzima. Unaitwa dada nani?
Naitwa Shakila.
Da Shakira, yule anayemba muziki?
Yeah.
Ah, mimi nina swali moja tu. Kusevu na kutafuta pesa, kipi chepesi?
Kusevu.
Kusevu, taratibu utaingia kwenye miogo. Simama kidogo. Kusevu ndio chepesi. Maana watu wengi wanasema kutafuta ndio chepesi kuliko kusevu.
Kusevu na kufanyaje?
Na kutafuta pesa, kipi ni rahisi?
Kusevu na kutafuta pesa. Sijaelewa.
Yaani kati ya kusevu pesa na kutafuta pesa, kipi ni rahisi?
Rahisi kusevu.
Kusevu. Sio kutafuta.
Kutafuta ugumu upo.
Ugumu uko wapi na kati na kusevu kwa nini wepesi uko wapi?
Lazima uwe na changamoto kwenye utafutaji. Kusevu ni kitu ambacho shatafuta na hisi kitu kama hiko.
Haya bana, mimi nashukuru sana. Eti dada, swali lako amenijibu vizuri dadangu, mambo vipi?
Mambo poa, mzima.
Mzima. Unaitwa dada?
Da Suzana.
Unafanya nini hapa?
Mi napika mantilia hapo mbele.
Shilingi ngapi? Ubwabwa?
Ubwabwa 1500 hadi 2000.
We. Chai?
Chai hatupiki, sisi tunatupika supu asubuhi na chapati.
Kwa nini sukari hamna?
Sukari ipo ila ndo wateja shazoea.
Kati tena wewe unafanya biashara ndio vizuri, labda unaweza ukanisaidia. Kati ya kutafuta hela na kusevu hela, kipi ni rahisi?
Kutafuta hela, kusevu hela.
Kutafuta hela na kusevu hela, kipi ni rahisi?
Kusevu hela.
Ah, kwa sababu unaipata. Lakini kuna watu wanasema kusevu pia ni ngumu.
Kwa sababu gani?
Kwamba majukumu ni mengi. Eti ni kweli? Au makusudi tu unafanya?
Ndio ikawa tu kwa sababu sasa kila mtu na mipango yake mjini.
Unahisi kwa nini ni kusevu hela ni kwepesi sana binafsi yako?
Kwa binafsi yangu mimi, kila mtu na mtazamo wake na jinsi anavyopata pesa.
Wewe umesha save?
Pesa bado.
Ushatafuta?
Ndio, na hata sasa hapa natafuta pesa.
Sasa kwa nini usisave?
Mbona swali gumu kaka? Kusave pesa. Mimi natafuta pesa kaka.
Wewe utaki usave.
Mimi natafuta pesa.
Lakini kusave si ndio rahisi, inasaidia mambo mengine yakitokea ghafla.
Sikatai, ila sasa kila mtu na mtazamo wake kwenye mambo ya hela.
Kwa hiyo masuala ya kusave hutaki kabisa kusave.
Sio sitaki kusikia. Nataka.
Ila hujajipanga.
Ndio.
Haya, mimi nakushauri kuanzia leo anza kusave, utaiona faida ya hela.
Sawa, nimekuelewa.
Umenielewa vizuri?
Sawa.
Jaribu. Haya bana. Eh bana, mimi bado niko zangu hapa mitaa ya Mwembe Yanga. Eh bana, kaka mkubwa. Mambo vipi kaka?
Vipi kaka?
Mzuka mwingi.
Poa mwanangu.
Hapa naona kuna kioo nini nini.
Saluni hiyo baba.
Yeah?
Saluni hapa baba.
Saluni ya kike ya kiume?
Kiume hiyo baba.
Hapa unanyoa, bana hatari kabisa hii saluni ndugu yangu. Ofisi, kwa hiyo lazima uheshimu ofisi. Lazima uheshimu ofisi. Eh bana, hapa kunyoa shilingi ngapi?
Kunyoa 1000 hapa.
1000.
Yeah.
Unanyoa nini na nini?
Nanyoa nywele ndevu, ndevu 500, nywele 1000, nywele na ndevu.
Nywele unanyoa na nini hapa? Mbona sio hata umeme hapa?
Ya, mimi nanyoa kwa mkono mashine, sinyoi tumii mashine, mimi natumia kitana na kiwembe.
Ina muda gani hii saluni?
Bana sasa hivi na mwaka wa 4 hii.
Hii saluni iko hapa hapa?
Iko hapa hapa.
Haitakiwi frame wala feni wala nini.
Wala kabisa, yani kabisa itakiwa vitu kabisa.
Na una wateja wako wanakupigia hadi simu.
Yaani wengi vibaya mno.
Changamoto za saluni hizi ni nini?
Changamoto. Changamoto ni kama hivyo, unajua sehemu zenyewe hizi unaweza leo kesho ukaja kuambiwa na serikali kaambia sehemu sio sehemu sahihi au kwa mtoke au Hizo ndio changamoto zenyewe hizo, lakini hamna changamoto nyingine.
Okay.
Yeah.
Sasa hujawaza kutafuta mashine labda uwe unaweka zile za kuchaji?
Unajua kwamba kwa sababu gani eh? Sasa hivi kuna watu wengi hawataka kutumia mashine kutokana na ile kuchangia. Umeelewa eh? Mashine moja kuchangia watu wengi. Sasa hapa anajua wembe na ni kiwembe kimoja mtu mmoja. Kwa hiyo maana mtu anaangalia sana afya yake, umeelewa eh?
Sasa kitana si kinakuwa ndio iko iko.
Viko vitana vingi kweli yani. Haunikuonesha.
Hebu nionyeshe bana. Sasa kama mtu anaogopa kiwembe wakati kitana ndio iko iko inakuwaje?
Vingi vibaya, kwa kila mtu anatumia cha kwake. Na kitana pia kumsema kumpa mtu maradhi na kuwa ngumu kwa kitana. Kwa nini eh? Kitana hakikati. Unaokata ni wembe. Umeelewa eh?
Sasa pale kwenye wembe unapokatika si ndo damu zinakuja kwenye kitana?
Ina maana ukimaliza kazi vile vile utakiosha. Utatumia na dawa nini unakiosha fresh. Ya, na mimi dawa yangu hapa natumia baada ya kumaliza kunyoa natumia ndimu au limao.
Takata masumu maudu.
Situmii spirit. Unajua spirit inaunguza sana ngozi, inaharibu ngozi, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nipo yani vibaya mno, yani limao ukipaka kandevu yani kipele sahau. Kipele wala mba sahau. Hivyo vyote sahau kabisa. Ya. Umeelewa eh? Umeona hivi?
Bana, mimi ningekuwa nina nguvu hapa ningenyoa nijaribu kunyoa na kiwembe.
Kabisa ungeona kabisa mambo jinsi yalivyo.
Sasa hapa unatafuta hela, si ndio? Na maisha yanaendelea, familia nyumbani na vitu kama hivyo. Kipi ni chepesi kwa upande wako, kutafuta hela au kusave hela?
Kutafuta hela au kuisave hela?
Kipi kwako ni rahisi?
Kwangu mimi rahisi kutafuta hela.
Sio kusave.
Yaani labda sije kuelewa vizuri kwa maanisha vipi yani hapo?
Kuna vitu viwili hapa. Kuna kutafuta hela na kusave. Kuweka, yani kuweka hela.
Kuiweka hela, okay. Mimi natafuta hela pia vile vile naweka hela kwa sababu mimi nina family.
Kipi kwako ni chepesi sana?
Chepesi sana. Chepesi sana kuhifadhi hiyo hela, lakini kuitafuta inakuwa ngumu, lakini kuhifadhi kidogo inakuwa rahisi. Na ila vote kwangu mimi naona kwa sababu mimi naitafuta hela pia, katika hela ninayoitafuta ninavyoipata huwa ingine inatumika kwa ajili ya lishe nyumbani au hivi, nyingine nahifadhi. Ya, naweza nikaweka labda katika simu. Kwa hiyo naweka katika simu, zikifikia kiasi fulani nazipeleka kwenye akaunti eh.
Kwenye benki.
Ndio hivyo tunavyoishi.
Haya bana, kwa nini usiongeze sasa kijana mwingine awe anakusaidia wateja wakiwa wengi?
Na mpango huo.
Ni msimu gani unapata wateja wengi sana? Ni kipindi gani yani kipindi hiki kunaga kuaga na wateja wengi hiki?
Jumamosi na Jumapili.
Oh.
Weekend.
Sawa bana, mimi nashukuru sana bana. Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Idi Yusufu Atibu aka Ras.
Rasi mwenyewe ambaye huna.
Nilikuwa nazo nyingi tu nimenyoa, maana nilikuwa napandisha pandisha watalii mlimani huko, kwa nilikuwa nazo nyingi tu nimenyoa sasa hivi.
Sawa. Bana, mambo vipi wadogo zangu? We kacheka. Habari? Njoo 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 niambie. Unaitwa nani?
Nzuri. Tuti.
Mpige picha mwenzio. Mpige picha mposti status. Tuti. Tuti njoo mwanangu mwenyewe.
Mm.
Mnatoka
Sisi nyumbani ni Vikindu.
Kindu.
Eh.
Mnaenda sasa hivi?
Sasa hivi tunaenda huko chini kwa babu.
Mnaenda kwa babu.
Eh.
Haha. Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Sim for the boy bwana. Yo, SIZKITAA hii hapa. Tuti, babu wa jambo?
Jambo.
Mnaenda kufanya nini sasa? Au kumsumbua?
Tena msalimia
Vikindu ni wapi?
Vikindu huku pwani, pwani ya huku.
Pwani.
Mm.
Okay. Mnasoma?
Sisi tupo tu kitaa
Au mnapiga mishe? Mnapiga mishe mishe vyenu kidogo.
na
Mambo ya michezo michezo na nini inafanyika sana.
yeah. Yeah.
Haya, mimi swali langu ni moja. Kusevu pesa.
Mm.
Kusevu ni kuweka, si ndio? Na kutafuta hela. Kipi kwako ni chepesi?
Kipi kwangu ni chepesi?
Kati ya kutafuta hela na kuweka hela. Kipi ni rahisi kwako?
Kuweka.
Kweli?
Kutafuta naitafutia wapi sasa?
Si babu yupo huko?
Babu, kwa babu unananipa?
You never know, huwezi jua labda babu maisha mazuri.
Hapana.
Lakini sasa pesa kuna mambo ya hivyo mtaani na nini.
Mambo ya nini?
Mtaani labda mambo yenu kidogo vikoba na nini. Si unatafuta hela.
Eh.
Sasa kwa nini kutafuta ndio shida, kusave ni rahisi?
Kutafuta ni shida. Utafutaji wa pesa sasa hivi ni mgumu. Mm.
Lakini unaweza kusave hela.
Eh.
Umeshawahi kujaribu?
Mimi sio nishawahi kujaribu. Nafanya hivyo mpaka sasa.
Una save.
Eh.
Una muda gani?
Na muda gani? Kama miezi miwili.
Mpaka dakika hii. Unaisave kwenye kibubu au unaisave benki?
Eh. Sio ni kibubu.
Kwenye simu, unajua ile mnanilia timiza akiba sio?
Simu yani unaifanya huwezi kuitoa hadi muda fulani.
Eh, huwezi kuitoa.
Ah, ndo unaweka hiyo. Kwa mimi nikijichanganya siku hapa nimekutumia hela unaiweka huko. Kesho una sina hela kumbe umeitia kule. Malengo yako ni nini? Unaisave kwa sababu gani?
Eh?
Unaisave kwa ajili ya nini?
Mimi nataka kuja kufungua biashara.
Biashara gani?
Biashara gani? Mimi napenda kufanya kazi ya makeup artist.
Ushawahi kujifunza?
Hapana, naenda kusomea.
Ah, ndo unataka ukasome.
Eh, miezi 3.
Okay, ili uanze ndo hiyo hela ambayo unataka ikusomeshe au ndo ununulie vifaa.
Hiyo hiyo hela ndio inayonisomesha na nataka nunulia vifaa.
Ni shilingi ngapi target yako unataka ni ifike?
Ada ni 300,000.
Na unatamani
Miezi 3.
uwe kama na shilingi ngapi kwenye hiyo saving yako?
Kama kitu kama milioni 1.
Sasa hivi iko shilingi ngapi?
Sasa hivi ipo shilingi ngapi? Ni siri yangu.
Eh bwana, ah. Haya, tusalimiane. Habari za sasa hivi. Mambo vipi?
Poa.
Huyu hapa alikuwa anakuchukua. Njoo na wewe umchukue sasa. Mpe simu mwenzio.
Pamba.
Ehe, mpe simu mwenzio. Mpe simu mwenzio. Ushatoa loke? Mambo.
Poa.
Mnapenda kucheka nyinyi?
Mm.
Nyinyi ni watu wa cheka tu. Nyinyi wakina Leonardo wale, wakina Leonardo wale, wakina nani? Wakina TX Dula.
Hapana.
Wewe unapenda nini kwenye maisha?
Napenda fashion.
Nini?
Fashion.
Fashion.
Mm.
Ah, wewe ni mtu wa fashion.
Napenda.
Anderson, Martin Kadinda, Noeli, we Ali Lamtura, mtoto huyu hapa sasa, angalia maisha yako. Haya, toa basi tu wakuone sasa, naambia huyu hapa kina Lamtura afa wakuone. Unaitwa nani?
Kendi.
Kendi.
Mm.
Wewe ndio ule uliimbiwaga na Duli, Baby Kendi. Ndio wewe? Ah, wewe ni Kendi mwingine. Kwa hiyo mnaenda wapi?
Kwa babu.
Ah, kwa babu. Naenda kumfanyia fujo. Kati ya kutafuta hela na kusevu hela, kusevu ni kuweka. Kipi ni rahisi kwako?
Kusevu?
Na kutafuta hela.
Kipindi rahisi kwangu.
Kipi ni rahisi?
Tafuta.
Kweli?
Kweli mi kusevu sijui.
Na haujawahi.
Sielewi.
Bwana, huyu yeye haelewi kabisa swala la kusevu hela. Yaani hata duniani hajui kama lipo swala la kusevu hela. Na hayo ndio yale ambayo yalikuwa yanaendelea huku mtaani. Hii hapa ni SIZKITAA, washikaji zangu. Mimi naitwa Simple the Boy, Mnyamwezi wako ambaye kitaa chote na kitaa chote kinaelewa kabisa kama Mnyamwezi akidondoka maunyama ni mengi sana ambayo yanaendelea pande hizi hapa. Of course nilikuwa na dada zangu, nilikuwa na wanangu pia ambao tumekutana pande hizi hapa za Mwembe Yanga. Tumeweza kuambiana mawili matatu kuhusiana na utaratibu wa maisha ambavyo tunaenda nayo. Kati ya vitu hivi viwili ambavyo nimekuletea wewe na kuweza kujua ni vitu gani ambavyo unaweza kuvifanya kwa urahisi. Binafsi yako unaweza ukaniambia mengi mazuri ambayo uko nayo na unatamani nikufikie. Ni cheki kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Simple the Boy 1. Yani moja, si ndo maana yake? Moja pale, afu niambie bana Simple, huku kwetu kitaa fulani kuna 1 2 3. Hebu dondoka kidogo uweze kujua vitu gani ambavyo vinaendelea, au dondoka waoneshe Watanzania jinsi ambavyo tunaishi pande hizi huku. Mimi niko tayari anytime, au vipi bwana? Big shout out kwa timu yangu yote ya SIZKITAA kwa kuwa na ushirikiano mzuri na mimi pia na kuhakikisha tunawafikia vizuri sana. Big shout out kwa Ochu, big shout out kwa Sadiki Mtumbadi, big shout out kwa Abedi Mnyamwezi, dereva wangu huyu, dereva wetu huyu Mnyamwezi, yani yuko vizuri, chaka zote anapita. Lakini big shout out kwa Stolo Zuna, big shout out kwa CMG, ambapo nikiwaambia kwamba bwana mimi naelekea Njombe ni dakika 0 tu, wanahakikisha kama Mnyamwezi nadondoka pande hizi hapa. Bye.